Uongozi wa mkoa na wilaya chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mkuu wa Wilaya, hakikisheni baada ya kikao hiki mnaunda timu za usimamizi wa zao la kahawa. Sasa agizo hili linaenda kutoka unapolima, upatikanaji wa pembejeo na kusimamia masoko. Mnapofanya hili, mnaruhusiwa kukutana vyombo vingine vyote vinavyohusika kwenye mwenendo mzima au mnyororo mzima wa zao la kahawa mpaka kwenye mauzo. Kuwa na vitalu, simamieni upatikanaji wa vitalu kwenye halmashauri. Tusitegemee TACRI peke yake kuandaa vitalu. Sisi halmashauri nasi pia tuandae vitalu. Tuna fedha nyingi tu. 10% ya walemavu vijana wanawake ile, mkiwaelimisha vizuri, mkapanda kitalu na miche, mkawagawia bure, itawasaidia zaidi kuliko shilingi 200,000 ya siku. Maeneo ya wenzenu walifanya hilo. Na vijana, wanawake na walemavu ndio walikuwa priority kuwapa miche ya mikahawa kwenda kuanzisha mashamba yao. Ana eka moja, ana eka mbili, anaweza kusimamia. Ndani ya miaka mitatu kijana anakwenda na kahawa yake, hana shida ya pesa kwa sababu kahawa ipo. Kwa hilo nalo tuliangalie kwenye halmashauri zetu. Waheshimiwa wenye viti wa halmashauri, wakurugenzi, kaeni muone mazingira hayo. Lakini pia hata kama mna pato la ndani, mnasema nataka tuanzishe kitalu cha miche 200,000, 300,000, yote hiyo inawezekana. Rais wetu anataka tufanye kazi yenye matokeo chanya. Usifanye kazi unaingia ofisini unatoka tu alafu hakuna. Unaanzisha jambo alafu halijulikani limeishia wapi. Kila unachokifanya lazima kiwe na matokeo. Hata ukijifanyia tathmini mwenyewe, hata watu wengine wakija kufanya tathmini wakute matokeo yapo. Tunataka mfumo huu wa uuzaji wa zao la kahawa ambao sasa tunaachana na mfumo ambao ulikuwa unapatia pato dogo, uanze kujidhihirisha, wanapata pato kubwa. Tumesema bei, lakini kwenye practice lazima tuhakikishe kwamba inatokea na ikiwezekana iwe zaidi, na inawezekana. Kwenye mazao mengine tulikuwa tunazungumza bei dira. Bei dira ndio kianzio, lakini bei ya zao ni siku ya mnada. Sisi tumeweka hii 1650 bei dira, lakini bei inaweza ikapanda kwenye mnada. Ukihubiri hii inaweza kuwa mtu anakuja anasema sasa kuna sababu gani ya mnada jinsi imeshatoa bei? Kama ndio hiyo mnasema ndio bei ya kahawa. Hapana, bei ya kahawa ni kwenye mnada. Watu waje, kila mmoja aseme anachotaka. Akiweka 1650, mwingine akiweka 1800, tunampa kahawa yote 1800. Kwa bei ya mauzo yanapatikana kwenye mnada. Hii ni bei dira tu, kwamba usije ukaja hapo ukajipanga chini ya hicho. Ukiweka chini ya hicho, tukwambie awali hutachukua kahawa yetu. Na wakulima ili wapate bei mzuri, na wasii sana wawe wavumilivu, kwa sababu process hii tunataka mtu anayetoa hela mzuri. Ule uvumilivu wako ule unalipwa kupitia mauzo mazuri. Kwa hiyo nalo pia lieleweke. Na wenzetu walioanza mfumo huu, waliojenga tabia ya kusubiri bei nzuri, wananufaika sana, kwa sababu kama leo biashara sio mzuri, wacha union watangaze siku nyingine ya mnada, na ikija inakuja bei nzuri hasa. Hawa wanunuzi wana oda zao mzuri tu, na bei yao wanaouzia kule si watu ijui, na hamtakuja kuambiwa hata siku moja. Nataka niwaambie siri ya biashara, hamtakuja kujua wananunua bei gani. Utajua tu kama wanataka fedha pale ambapo wanakuja wanavuka mito na mabonde kuifuata kahawa. Jua kama hapo kuna tija. Viongozi wa serikali, baada ya mnada, wale wanaonunua tusimamie kuwa wanalipwa fedha yao, ili mradi wizara imeshatuambia masaa 24. Tengenezeni sheria ndogo kwa kila halmashauri inayotaka mnunuzi wa kahawa kwenye halmashauri kulipa ndani ya masaa 24. Pale ambako atakiuka, hatua kali zitachukuliwa, na hiyo bodi ichukueni iwe ni moja kati ya sheria zenu au kanuni yenu, sababu inaweza kubadilika wakati wote, iweke kama kanuni.
Kwamba yeyote ananunua zao la kahawa malipo ndani ya masaa 24 kupitia mfumo huu wa stakabadhi ghalani. Kwa hiyo sisi viongozi wa serikali, kwa maelekezo ya rais wetu, kwa miongozo ya Chama cha Mapinduzi, tunawajibika kabisa kabisa kabisa, tunawajibika kabisa kabisa kusimamia mauzo ya zao hili, masoko ya zao hili, na masoko haya yalete tija kwa mkulima wetu. Sisi ndio tunawajibika kuhakikisha mkulima ananufaika, ndio jukumu la serikali. Viongozi wa ushirika, hakikisheni hakuna mnunuzi anakwenda AMCOS kama yeye akasema mimi nataka kahawa, akatengeneza mazungumzo yake mwenyewe. Hapana, kila mmoja aende pale mnadani, au anatoka mkoa wa Kagera, au anatoka Mwanza, au anatoka Lindi, au anatoka Mbeya, au anatoka Kenya, au anatoka Uganda, wote waende site. Kila mmoja ataandika kwa bei anayotaka. Hawa watu wana oda zao nje, wala msihofu, watanunua kwa bei nzuri tu, kwa sababu anataka kutimiza oda. Nataka niwaambie, kama mjaona maajabu mtayaona. Bei ya kahawa itakayonunuliwa msimu huu, mkisimamia hili, wote mtashangaa na mtashangiliwa na wakulima hao wanyonge, wakulima wetu kule ambao wanavuja jasho. Turatibu sisi serikali, tuone wananchi wanapata bei nzuri ya zao lao kupitia mfumo huu. Tukisema hapa hatuzungumzi kutoka hewani, tunazungumza kutokana na majaribio na tumefanikiwa. Tumefanikiwa kwenye korosho ilikuwa inauzwa 800, sasa hizi iko kwenye 2000 plus. Na korosho hii ishauzwa mpaka 4000, inategemea oda kuu wanakopata oda. Kwa bei ya korosho inakwenda, na mnakumbuka mwaka 2010 tumeuza mpaka 3200. Kwa hiyo bei inakuwa zaidi ya gharama ya uzalishaji wa mkulima, na ukishamlipa zaidi ya uzalishaji hana sababu ya kwenda Uganda. Nataka niwaambie kwa sababu gani aende Uganda? Anajua bei hapa hapa. Na kwa mfumo huu huyo Mganda anataka kahawa, wala msimzuie, aje tu siku ya mnada, aje anunue tu. Tena yule akija hapa anapoondoka kama pale Kyerwa, analipa ushuru kule wa Kyerwa kuitoa kahawa nje. Na Kyerwa sasa, mkurugenzi mkuu wa wilaya utadhibiti hakuna kahawa kutoka bila kupita kwenye njia rasmi, ili halmashauri yetu ipate kodi. Sasa inazungumza kwa Kyerwa, lakini pia kuna Misenyi, kuna Ngara, kuna Karagwe iko ndani ndani, zile wilaya za pembezoni. Na hii itakuja kuwashawishi nyie wenye halmashauri kuweka sheria ndogo inayosema kahawa yetu ya ndani baada ya kuuza kwenye mnada inapotoka nje, na hasa kama inanunuliwa na mtu mwingine wa nje, mnasema kahawa yetu ikitoka nje inalipwa siri. Hiyo yote mtafanya, mtajikuta mnapata pesa. Ili mradi sisi hapa ni viongozi wa serikali, hii tukilifanya kama timu tutafanikiwa sana.